Tupo eneo la CN kwa mteja wetu, ni mteja mkubwa wa biashara. Tulikuwa tunajaribu kufuatilia matumizi yake kwenye mfumo wa kawaida. Matumizi yake tuligundua kwamba matumizi yake ni uniti ndogo sana. Kwa mwezi anaweza akatumia shilingi 3,000, lakini ukiangalia kiuhalisia eneo lenyewe ni eneo ambalo ni bar pamoja na guest. Hatukuridhika na matumizi. Kwa hiyo tulibaini, mwanasheria wetu akaenda kufika kituo cha polisi kwenda kuripoti, tukapata RB kwa ajili ya kuja kumshughulikia. Bahati nzuri tulipata ushirikiano kutoka kwa vyombo vya usalama. Mpaka sasa watuhumiwa watatu wameshakamatwa, wanahojiwa kutokana na hili tukio. Ilibidi nitume kikosi kazi ambao ni wataalamu wakaguzi wa miundombinu, wakaja kukagua miundombinu, lakini tulipofika tulianza kuchimbua. Baada ya kuchimbua tukagundua kuna wizi mkubwa ambao unaendelea hapa eneo la tukio, eneo la CN. Ni wizi mkubwa ambao unaisababishia serikali pamoja na mamlaka hasara kubwa sana. Huyu ni mteja wa biashara, uniti moja ni shilingi 2500. 2500 kwa uniti moja, lakini yeye kwa siku lile underground tank ni mita cubic 28. Kiuhalisia ni wizi mkubwa ambao unasababishia serikali hasara. Ukiangalia serikali imewekeza gharama kubwa sana kwenye miundombinu, lakini mtu anakuja anajaribu kufanya tempa ili apate maji kinyume na utaratibu. Hii swala halikubaliki kwa mamlaka ya maji. Na tupo, nitoe rai kwa wananchi. Mwananchi yote ambaye anajua amefanya vitendo hivi ovu, bora ajisalimishe. Mamlaka iko macho, tunafanya kazi, tunaendelea na hizi operation.